Tarehe 25 Agosti 2023. Hali gani mtazamaji wa Jemedari TV popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo, ambapo JKT latangaza kutotoa ajira kwa vijana. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetangaza kuwa halihusiki wala kutoa nafasi za kazi kwa vijana waliohitimu mafunzo ya kujitolea katika jeshi hilo. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa tawi la JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele wakati akitangaza nafasi za kujiunga na mafunzo ya kujitolea kwa mwaka 2023, ambapo amesema kuwa jeshi hilo halihusiki kuwatafutia ajira vijana katika taasisi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo yatakayowasaidia vijana kujiajiri wao wenyewe.
Vijana watakaochaguliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia tarehe 26 Septemba hadi tarehe 29 Septemba 2023. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hii kuwa halitoi ajira. Pia halihusiki kuwatafutia ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Aidha, Brigedia Jenerali Mabena ameongeza kuwa vijana wenye fani na taaluma mbalimbali wajitokeze kwa wingi ili kujiunga na nafasi ya mafunzo ya kujitolea kupitia Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Vijana wenye taaluma za uhandisi wa ujenzi, ufugaji, umwagiliaji, uvuvi, saikolojia na wanyamapori wanashauriwa kujitokeza kwa wingi kupitia mikoa yao. Usaili wa vijana hao kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea utaanza tarehe 28 Agosti 2023 kwa mikoa yote Tanzania bara na visiwani.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujiunga na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kujenga na kulitumikia taifa lao. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.